Ndugu yangu bwana, nikisema niulize habari ya kazi nitakuwa mtovu wa nidhamu. Naona kazi zinaendelea vizuri. Bwana, mimi nilisikia tangazo mnauza viwanja, si ndio? Au tumekosea ofisi?
Ya, ni tunauza viwanja. Tulitaka tuuze na nyumba lakini tunaanza project ijayo.
Sawa. Na mlisema kwamba kwenye tangazo lenu mtu akileta mteja anapata ya chai na mteja huyu hapa.
Ehe, mlete. Aha, mteja ndo huyu.
Habari ndugu yangu.
Salama, karibu bwana.
Kwema bwana ndugu yangu, nimevutiwa kwanza na huduma yenu.
Chagua kiwanja. Bagamoyo hii imejaa viwanja.
Hivi vyote nishamwelekeza, ndio maana nataka nijaribu labda kama kuna sehemu nimekosea unirekebishe.
Ehe,
Viwanja amesema vinaanzia milioni 10.
milioni 10.
Amesema sio tatizo kwa sababu wanataka kuweka uwekezaji. Amesema anahitaji viwanja 10 ambavyo vimeungana.
Viwanja 10. Viwanja 10 unapata nani promotion, tunapunguza bei hapo, discount inakuwepo. Mwezi huu wa
Viwanja 10
Ni
promotion.
maana yake ni
mimi nanunua, yaani ungeongea na mimi.
Haya, kwa badala ya milioni 100 naweza nikakupunguzia kidogo nika-adjust.
Ndio.
Ehe.
sasa mimi sitaki niingilie mazungumzo yenu,
Lakini sasa
Aha, sawa.
naomba nidili na tangazo.
Sawa.
Kilichonifanya mimi niache kazi zangu nivutiwe kumleta huyu mteja ni lile tangazo la kwamba anayeleta mteja basi anaondoka na ya chai. Ndio maana nikasema mimi niwaache.
Chai muhimu bwana. Kwanza naomba nikushukuru sana. Wewe unaweza ukajihudumia hapo. Nakushukuru sana sana sana.
Si umenielewa lakini? Umenielewa nilichosema ili ni wai na mimi pilika.
Si mteja umesema ni huyu.
Huyu ndo nasema
ndo mimi.
Jamaa akasema pata chai. Mimi niache na mteja atachagua mwenyewe kama anataka kukaa hapa karibu na serikali ni yeye, akiamua akae huku kuna mradi unapita ni wewe.
sasa ndo nikawa najiuliza kwamba nijichukulie mwenyewe mfukoni au ni kwamba ni nini.
I wonder.
Nani hapo kuna chai.
Aha.
Ehe, ndio maana tukasema mteja hawezi akaondoka hivyo hivyo. Pata chai, wewe jihudumie, usiogope, hapa ni free. And
Basi
Kwa hiyo viwanja ambavyo mlikuwa na nani?
sasa tungemaliza. Unasikia nani mteja?
Naam.
Samahani nisiingilie kiongozi, amtumishi.
Wananiita mtumishi. Ndio.
Sawa, mimi nikiwaga na nataka niondoke kabisa, chai pia sio muhimu hii.
Ndio. Aha, yani ukifupi.
Nasema hiyo ya chai ndo muhimu. Kwa hiyo nikiwa napata chai, fanya utaratibu wa kunipa hiyo ya chai.
Yani sikuelewi, yani kiaje? Yani chai ulikuwa unataka chai, si ndio? Chai umepata. Kingine
Jamani, si ya chai, nimesema hii chai si ni mtu ambaye anakuja kupata huduma, naona ndo ipo hapa, anaona chai vitafunwa.
labda niko busy sana, nasema hivi, tulisema pale tangazo, atakaye leta mteja atajipatia chai.
Ya
Chai, sawa. Na chai ndio hiyo hapo imepatikana. Sukari najua ndio inakuanzisha hiyo hapo, sukari hiyo hapo ya kwetu Kilombero kabisa hapa hapa Tanzania, haina vitu vibaya, haina rehani.
Mambo uchakachuzi.
Ehe. Kwa hiyo chukua chai, vitafunwa hivi hapa.
Aha.
Ehe, kwa pata vitafunwa hapo.
Mandazi.
Mimi mteja nabaki naye.
Samahani, naomba nirudie kidogo, labda pengine umenisikia vibaya. Huu ni mteja wa milioni 100.
Mia, mia. Wewe ndo mia.
Ndio, mimi nitamfanyia discount, don't worry.
Ndio nasema mimi ambaye nimeleta huyo mteja wa milioni 100, hiyo ya chai iko wapi?
Labda tunashindwa kuelewana kiongozi. Nimekwambiaje? Chai ndio hapo umeshika semothi, sawa? Jipimie vikombe ni kiasi gani unataka, sawa? Ni kwa kiasi gani? Alafu wewe usijali, sisi ni wazungu. Chai chukua, sisi wazungu bwana.
Huu ndo uzungu.
Tena kwambieje? Wewe usihofu. We bring back to the society, tunarudisha kwa jamii. Kunywa chai, ondoka.
Sasa mnarudisha kwenye jamii, ndo haya matatizo. Hivi kweli mtu umnyoshe chai saa hizi najua lote hili? Mimi nilikuwa nakunywa nasema kwa sababu najua kuna ya chai, nisioneshe ukaidi kwamba ni kama chai ilibaki na nini mimi niinywe. Sasa kumbe nazungumzia hela ya chai. Ngoja twende hapo direct.
Hela chai bwana, wapi ni chai. Na ndio maana nakwambieje, hata hivi tumejipiga ofisi ilitaka itoe mkono hivi pekee, yani chai ya mkono mmoja. Nikapambana hela nikachota mfukoni mwenyewe, nikaizama mfukoni wa kaongeza nini vitafunwa, ili kwamba wateja wetu wakija wafurahi, waenjoy, kesho wapate fursa au hamasa ya kuja tena.
Sasa ndo nakuuliza hii ni hamasa? Haya mandazi ni mawili unasema umechota hela mfukoni. Kwa hiyo 200 siku hizi watu wanachota. Wewe ni 200 unachota kweli?
Yani kijana hivi mtu amepambana, tumejinyima, sawa. Kama basi wewe unaona haikufai, tumpatie mteja wako. Kama labda sio mtumiaji, labda una mavisukari, vijana nao hamjitunzi, labda ndio hivyo.
Basi ngoja mimi niondoke na huyu mteja kama vipi mimi nikanani.
Uondoke naye wapi?
Sasa mimi hapa maanake hatuelewani.
I wonder.
Hivi kama hata mtu kwamba unaambiwa kwamba njoo kuna hela ya maji. Hivi si haya umefanya kazi labda ofisi 20 kwa siku.
Ukinywa maji sehemu 20 unapewa kila sehemu maji maji maji. Si unakuwa umekunywa jaba.
Hapo ndo nilivyotumiaga akili nikasema tuweke chai.
Sasa ndo akili gani? Sio chai, kuweka hela ya chai. Mimi nakunywa hivi. Hivi chai kweli nimetoka nyumbani huko na labda nikuibie tu siri. Huyu nimempigia simu aliponiambia yuko tayari, nikapita sehemu nikachukua supu, nikachukua na chapati kadhaa, nikasema ninywe ni vizuri nishibe. Nampeleka huyu kwa sababu najua sirudi mimi mkono mtupu na ndo nilivyoaga nyumbani.
Ehe. Mkono mtupu kulambwa ni ngumu. Utachukua hapo kachai utapata. Sukari kama haitoshi tusamehe, na masukari mengi pia sio mazuri.
Ile kisukari.
Ehe. Kwa ndugu yangu
Bwana, wewe si kiwanja unachukua?
Kiwanja.
viwanja.
Ah, sio viwanja.
Viwanja, si ndio?
Ehe, ndio tumaanisha.
Na mimi kwa hamna hamna kichwani kwangu nilikuwa nawaza, sawa? Hamna hamna hiyo hela ya chai kwenye milioni 100 sikosi milioni, sawa? Kwa mimi ndo nasema wewe si milioni 100 hii.
Yaani kwa kazi gani ulioileta? Ulioifanya kazi gani? Kazi gani ulioifanya?
Basi
Yaani kutoka Dar es Salaam kuja Bagamoyo unaona ndo kazi.
nisikilize.
Ni kama umefanya adventure.
Ah.
Umezunguka, kuzunguka kweli. Hivi watu wa Dar es Salaam wana nini? Yaani kutembea ujanja ujanja umetembea hivi. Upewe milioni ngapi?
Ah.
Kijana.
Sasa kama na nyinyi mnaona ujanja ujanja.
Uvivu, yani uvivu tu kutembeza mitumba nani huko Dar es Salaam.
Ndio na sawa. Sasa na nyie kubuni kitangazo, uvivu wa kutengeneza kutembeza sijui ni ukwaju, ndio mnaanza kutengeneza vitangazo alafu mchukue wateja tu from nowhere, wewe mtu mlete milioni 100 umpe chai.
From nowhere wapi si from you.
Bas. Na mimi acha ni summarize, nisiwe muongeaji. Mimi sio dalali hapa, sawa?
Ehe.
Mimi acha nijichukulie chai kwa nguvu.
Bwana, huyu bwana chukua taratibu ndugu yangu.
Kwa nguvu. Sasa nguvu.